Yes.
So apart from music, what else do you do?
I'm a student at Maseno University.
Na vile hustle, kidogo hustle.
Hustle yangu ni muziki tu. Kwa sababu shows, gigs, platforms, events.
So kwenye hizi show zote umefanya, kuna unajua tu kuna ile show moja ambayo uliweza kucollect mihela, naona ni kubwa, ama pesa ngapi kubwa ambayo ushaipata katika show yako?
37,000.
37,000.
Yeah.
Ukajipanga aje?
Na ilikuwa ni show yangu tu mimi Smartkilla, si eti show nimeitiwa. Na nilikuwa nimeiweka Linwick. Na I sold like more than 400 tickets. Na per ticket went at 100. So that is much. Alafu kuna wengine pia walikuja. I have got support from a lot of friends wenye wako majuu pia, they had to send their contribution, wengine $200, $100. So $100, that is 15,600. So ukiona watu kama wawili ama watatu wamekusupport, see, that is a lot of cash.
Of course.
Hii inakusaidia hata kununua equipments mingi, ununue simu noma, ununue, uende hata studio uanze kurekodi ngoma noma, utafute wasanii wakubwa ulize ni aje, unaweza taka ngapi, akwambie mi nataka tu hata 30, anakuambia hata 100. Akisikia verse yako anasema hapana Smart, wewe tu nipe 10K. Yaani hiyo ni transport tu, unamlipia airplane. Anatoka Nairobi hadi Kisumu, alafu anakuja mnafanya ngoma hivyo.
Okay, of course kwa hiyo show for it to be successful kuna ile kazi ambayo manager wako anafanya, si ndio? So hiyo manager yako, relationship yako na yeye ni ipi? Ashai kuosha siku moja? Najua manager hizi issues zimekuwa ni mingi sana.
Manager wangu wa kwanza after kufanya ile ngoma ya Njoo Tumalize, alienda akapata na shida mingi sana. So ikabidi ame step back. So ni kama alienda, alipotea tu. So nikabaki ki one man. So nimekuja kupata manager wa pili last year na ni daktari. So ndo huyo daktari ndiye ananipush sana katika sanaa yangu ya muziki. So hajawahi niosha, in fact mimi ndio namuosha. Pole.
Wewe ndio unamuosha.
Kwa pesa pekee, but si deals pesa tu kama mtu ako na pesa jamani. Sasa mimi si naenda tu na hiyo opportunity. Na naoni shida sababu anaona tu I deserve that.
Of course right time sahii Smartkilla ni brand kubwa.
Yeah.
And brand kubwa ambayo kuna watu wengi sana wanatamani kuwa kama wewe.
Yeah.
As in, wewe ni kama ni role model kwao, si ndio?
Yeah.
So wewe una balance aje hizi vitu? As in, unajua mimi nakuona kama role model wangu, so of course kuna vile mimi natarajia huku una behave, unaona, kwa society. So una balance aje hizi vitu zako, kazi, of course masomo iko hapo, hustle, so
So kitu ya kwanza, nimemodel wasee kadhaa, wasanii ambao wamechipuka kwenye muziki. Na tena it's all about being humble. Unaona ukiwa, bro, let me tell you something in life. When you put yourself down, God atakulift. Unajua pia mimi nikitembea kwa streets, mtu alisema yule ni Smartkilla. Ile sio msanii mwenye nani alipost, yani una get that one. Ukijichukulia hivyo, hata mashabiki zako wanakupenda sana. Wanasema, ah, that boy is very humble. Like I can even do anything to support him. Ndio maana hata niko na show leo. Lakini I manage to kuja hapa tufanye interview. I manage saa hii nikitoka nitaenda nitarudi studio, nafaa ni record na msanii fulani, saa hii yuko studio, nafaa nimwekee verse 2. Pia nikitoka hapo nafaa nifike pia mahali kuna show, niangalie kama everything is on set.
Yes.
Alafu pia nikitoka hapa kuna watu wanataka niende, kuna picha, tuende kupiga picha, kumarket nini yao, ni brand yao, na get. Pia nikitoka hapo, yani ni kushikika nini mingi, alafu tena ni ku trusting in God.
Okay, advice unaweza pewa ule mtu ambaye anakuangalia wewe kama mentor wake ama ule mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe. Advice gani unaweza mpatia huko nje?
Guys, wewe kama ni msanii, wewe kama ni content creator, wewe kama ni anything but concerning art, let me talk as an art. Just do one thing for me. Alafu kuja uniambie kama ili work. Be humble, work hard and trust in God. Nimeanza na jina gani?
Be humble.
Be humble, work hard, trust in God. Humble mbona nimeanzisha? Kuna msanii tumeanza na usanii akapata fame kidogo, akachezwa chezwa, sitaki nimtaje. Pride ikamfanya chini. Sasa yeye ndiye anatuangalia. Ndio maana nikaanza na be because fame is a disease.
Be humble.
Fame bro ni mbaya. Kama hujui kuhandle fame, fame inaweza fanya upate magonjwa. Jenyewe huku nje watu watakupenda juu wewe ni fame, eh? Wewe ni msee fame. Know how to handle your fame. Alafu tena learn to work hard. Jitume, uwezi lala alafu expect success ino kwa mlango. Eti hey, Smart Killer, mimi ndio success. Fungua mlango niingie. You have to go to first to look for that success.
Wewe ndio unafaa utafute, sio yenyewe ikutafute.
Na kwa yule msako na ignorance because kuna haters pia. Akikuadvise sema sawa. Akitu sema sawa. We enda. Msibishane sana na hater.
Fununu zinaelea pale ama kuna zile gossips. Nimesikia kwamba kuna kibao umefanya na Timmy Tdat. So,
Kasabun.
hebu tueleze kulienda aje, mlipatana aje na Timmy?
Kasabun. Ah, acha tu. Huyo kijana alini bless verse ingine noma sana. Like ni hiyo tu unajua nimekujibu hilo swali kwa interview yetu. Nikwambia kwamba kuna msanii utadm akwambia ngoma kufanya ni 100,000. Lakini umtumie kazi zako umefanya kwambia hapana, nilipie flight tu. Nilipie nini?
Flight.
Flight pekee. Yeye inamaanisha nini? Huyo jamaa amependa kazi yako. Lakini kuna yule msanii ukimtumia atasema ah, we in fact ongeze iwe 200K. Juu atakuja studio mwanze kusumbuana, wewe sasa utaimba hivi, lakini akiona wewe ni msolo uko na ideas alafu wewe ni sharp, eh? Kwambia fanya aje? Ninakuja tupige shughuli 1 hour. Bro, wewe ni ushaikuwa msanii mahali kupiga shughuli 1 hour inamaanisha nini? So namlipia tu flight ya 10,000, 6,000 ya hadi Kisumu, alafu anafika Maseno, kuna studio yangu fulani pale, tunapiga na alafu anarudi. So na umespend kitu kama 20,000 roughly. Hivyo ndio ili happen. Na nimetulia, sijui mbona leo nimeisema hapa juu nilikuwa nataka ni release ngoma fulani inaitwa Naye Baba. Pia nimefanya na celeb anaitwa Dan Lee. Alafu tena ni release ya Champion ya Migi, alafu tena nikuje ku release ya Timmy. Hiyo ndio mipango zangu. So my fan mwenye ako pale nje, fuata interview, utajua mipango yangu ni gani.
Of course kuna time tuliona Harmonize ameweza kupost katika Insta story zake, si ndio? Ulijihisi aje? Unajua jamaa lile jina kubwa pale Tanzania na vile vile hapa Kenya ni jina kubwa. So hiyo feeling ilikuwa aje?
Bro, acha tu nikwambie, and I want to be brief and short about that. Inakuanga ni is a dream come true. Bro, just imagine Harmonize over 10 million followers and na hiyo crowd ako nayo. Mimi nakuanga nimeshtukia tu from nowhere, Smart Killer, wewe ndio unaona hapa ama si wewe? Ah, wapi? Buy data alafu hata okoa data. Umeingia uko like
Unaona ni Harmonize amekupost hadi una confirm followers.
Hadi sasa I'm like ama hebu nifinye 15M followers. God, why me? Being humble, trusting in God.
Of course kuna ile influence ambayo ameweza kuweka katika kazi yako. So kuna kitu umeona pale maybe impact, kuna kuongezeka kwa followers, maybe subscribers pale YouTube.
Yani anything I can say that Harmonize has literally changed my life. You know, I was somewhere, ameniweka to some place. Lakini saa hii niko na fununu fulani because ninaongea na mmoja wao katika ofisi za Konde, Konde Gang. Kuna na hiyo ni siri nimetoboa. So watu wafuatie Jibambe Show. Hii ni siri ninatoatoa na si rahisi mimi nisome vitu kama hizo.
Ndio.
Unaongea na mshikaji fulani hapo Konde Gang offices. Ni kama hii mwaka itakuwa ni yangu, ni kama watu wataniita bosi mwaka.
Of course, yeah.
Yeah, so but Harmonize changed my life. Siku expect. Mi vitu mingi happen kwa maisha yangu ni God. Sijuangi hata si plan. Nafanya tu kitu naacha. Zinakam. Hivyo tu.
So, katika hii show yetu ya Jibambe, of course tuna section ambayo tunakuwa nakuuliza maswali matano, Quick fire questions, ndio?
Yes. Yes.
So swali number one, given a chance between Willy Paul and Otile Brown, msanii upi ambao ungependa kufanya naye kazi?
Otile Brown.
Otile Brown.
Sababu ni msanii ambao yuko established in a way, but pia Willy Paul yupo sawa pia.
Kwenye industry, Kuna mtu yote wa kike ama mwanamke wa kike ambao unamfuatilia sana na ungependa kukutana naye kufanya naye kazi, hata kufanya yani kuwa tu na yeye ukaribu na yeye, hata kama sio kufanya kazi ya muziki?
Yes. Kenya ama dunia mzima?
Tunaongelea Kenya.
Kenya. Nadia Mukami. Sababu ni mtu ambaye alisoma pia mahali nilisoma.
So kati ya watu wawili, kuna producer wa nyimbo zako na event organizer. Ni mtu gani ambaye ungependa kuwa rafiki wako wa dhati?
Producer.
Mbona producer?
Kwa sababu producer ndiye ana make hata event organizer anakujua.
Bila producer, unajua ni producer yeye ndiye anaamua akufanyie hit song ama akufanyie ngoma za uchwara tu.
Beat kali ama video kali, gani inakusisimua zaidi?
Bro, zote, lakini zote tu kwa sababu mziki ni video, audio kali, audio kali.
Audio kali.
Audio kali, ya. Unajua mziki audio ikiwa ni kama kuangwaru ifanyie tu video uchwara uchwara, bado ita trend. Kama audio ni kali. Video tu ni it is an added opportunity kwa ngoma, but audio kali, bro.
Kati ya kuwa msanii mkubwa na mwenye pesa kidogo ama uwe msanii mdogo na pesa kubwa, unachagua gani?
Msanii mdogo na pesa kubwa.
Mbona?
Kwa sababu usanii nafanya kutafuta hela. Sifanyi usanii niogopwe. Yeah.
Of course umejua kwamba leo uko na show pale Linwick.
Yeah.
Hebu tuongelea show, uko na sekunde 30 kuongelea show yako.
Niko na show ambayo inaitwa ni Maseno Concert. Nitaihost pale Linwick na entry ni regular ni 100, VIP ni 200, VV, very very important people 500. Fika pale, sikiza mafomu za Smart Killa, utamu itakuwa inachezwa pale, bye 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 anything mazee, kutakuwa na wasanii kadhaa kadhaa pale, alafu tutakuwa na launch naye baba. Naye baba, naye ngina. Meet me there my people. Hold up.
Of course mimi niko tayari, nimekushachukua hapa ticket yangu. Nitakuwa najumuika na watu wangu pale Linwick. So katika social media handles tunakupata aje?
Unanipata katika jina inaitwa Smart Killa. Smart ni hiyo Smart Killa ni Killa. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Yeah, Smart Killa. Just simple like that.
Oh, vile mmesikia, so Smart Killa katika all social media platforms. Of course nimekuwa mimi presenter Ricardo Reyes ndani ya Jibambe Show. Thank you.